Ushawahipo kujiuliza kwa nini mwanamke atoke katika mahusiano ambao tunasema amepatiwa kila kitu, kila kitu iweze kuwa ni gari, nyumba, kwa bank account imejaa kujaa, alafu akakuacha, eh? Alafu akaenda kwa jamaa ambaye hana mbele hana nyuma, sio ati mbele hana na nyuma hana, lakini ni mtu ambaye yuko hohe haye, manake ni fakara kulingana na wewe. Na kaenda kakaa katulia. Ushawahipo kujiuliza swali kama hilo? Kuna wanaume ambao hukaa wakafikiria nikikupatia kila kitu, maanake kila kitu ambacho wanaweza kununua, kila kitu ni kile ambacho it's dealt with the currency. Alafu wewe unafikiria napokupatia kila kitu basi wewe utakaa. Ha? Nikisema jump inakuwa ni swali how high. Mimi nataka niwaambie wanaume kitu kimoja. Currency haiwezi kununua mapenzi ya mwanamke. Yule anayekuja kwa sababu atatulia kwa sababu ya mapeni, ni kwa sababu shida yake ni mapeni, si mapenzi. Hapo mjue na tofauti. Yule atakayekae avumilie yale ambayo hayafai mwanamke ama binadamu yote kuvumilia, atavumilia, manake yeye ilikuwa kwa yake ni mapeni, lakini sio mapenzi. Ushawahipo ukajiuliza itakuwaje kuwa mwanamke atoke katika mahusiano kama ni ya ndoa ama ya kirafiki, atoke atembee, aende ashikane na mwanamume ambaye ni fukara hohe hai, hana kitu ha? Lakini atulie, roho yake itulie pale. Ushawahipo kujiuliza swali kama hilo? Maanake hujawahipo kuelewa love language ya mwanamke ni ipi. Wanaume hawajawahipo kuelewa what is the love language of a woman. Ukisema I gave you everything, una hakika ulimpatia kila kitu ama ulimpatia kile kitu ambacho wewe unaweza kukinunua na mapeni? Maanake senti zako ndo zinaongea katika yale mahusiano. A lot of men have never understood this, that it is not the cash. Maanake usema I can get any woman, ndio utanunua, utamnunua, lakini yule utakayemnunua kwa ukijua yeye atakuwa hajafata mapenzi, yeye alikuwa amefata mapeni. Mujue kuna hii tofauti, kuna mapeni na mapenzi. Hapo ni wapi? Tujue tofauti hizi mbili.